Amefika kwenye premiere ya video mbili za Raptaya. Of course, Raptaya ametuambia kwamba ameshiriki kwenye moja ya ngoma yake Country Boy I Am Swag.
Yeah. Yes sir, what's up man?
What's good?
Kama kao.
Tuko vizuri.
Yeah man.
Bwana Raptaya huyu hapa na ametuambia kwamba ameshiriki kwenye moja ya kazi zake.
Mhm. Yeah.
Hongera sana na tuambie uliona nini kwake mpaka ukaamua kutia mkono wako.
Na kwanza is a legend brother ambaye pia mimi nimemfahamu kitambo kwenye game, lakini ni mtu ambaye ana passion na mziki, anapenda anachokifanya. So kwangu mimi survive, mimi napenda kukaa na watu ambao always wako na energy, umeelewa? Na mimi pia naweza nikajiona bora, lakini kuna mwingine pia akasema hamna lolote hapo, umeelewa bwana? Kwa hiyo usijiamini wewe ni bora zaidi, umeelewa? Na upata time ya kusikiliza, pengine ukisikiliza utaweza kupata flavor yake na kitu chake ambacho mtu anacho. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa impressed. Actually tumefanya ngoma tatu, umeelewa? Tuna ngoma tatu so far kwenye albamu yake. Yeah, kwa sababu ni nne. Yeah, kwa sababu kwanza ni bro ambaye tuna link vizuri. Very supportive, lakini mtu ambaye muda wote anataka mje studio, umeelewa bwana? Kwa hiyo najikuta tunafanya ngoma nyingi. Kwa hiyo kwangu mimi I'm so happy na ana support anachokifanya, na mimi pia lazima nimsupport anachokifanya. Yeah.
Sawa.
Na tupo hapa leo kwa sababu ya kusupport hizo video mbili ambazo zimeziachia, na kama kawaida tumekuja kuleta unyama au vipi bana? Yeah.
Yeah, wanavyosemaga labda tuendelee kula kwenye mtori pa wanasema nyama zipo chini. Sijajua ni kwa nini kazi zenu hazipo kwenye hizi mbili, na kila siku Raptaya anasema zitatoka zitatoka, pengine ndo nyama zenyewe ambazo best song pekee hatujawahi kuzisikia nchini huku.
Mimi naamini mwenyewe anajua kabisa kwamba hizi zikitoka hapa, hey, inabidi nitafute nyingine za ziada. Unajua bwana, kwa sababu ni mawe makali na hata hizi zenyewe ni kali, lakini ule ni mziki tofauti. Nadhani ushajua tu bwana yupo na country, unaweza ukaimagine sasa tunaondoka Tanzania tunaenda Unyamwezini, umeelewa bwana? Kwa hiyo kuna unyama mwingi sana ambao umefanyika ndani yake na unahitaji investment vile vile, umeelewa bwana? Kwa lazima tujipange, umeelewa bwana? Lazima tuifanye Bongo iwe kama Ulaya. Yeah man.
Watu wanajiuliza Country tutakuona Unyamwezini alipokuwa Raptaya kule au itakuwaje?
Yeah. Unyamwezini mbele mbele, mimi ndo tabia zangu siku hizi
Safari zimepungua, wanasema Country umechacha au vipi?
hazijapungua. Mimi nimerudi Tanzania mwezi wa 9, maana sasa hivi na miezi miwili tu Bongo. Yaani Mtanzania pekee anayesafiri sana kurudi ni mimi hapa. Na nipo kwa sababu ya nimekuja kufungua duka na nileta mizigo ambayo nilitoka nayo kule, sababu nguo nyingi nazitoa Austria na Germany. Kwa hiyo natakiwa nirudi tena Desemba, lakini kuna shows ambazo niko booked, nadhani nitaondoka kwa baada ya mwaka mpya nadhani. Yeah, naondoka tena.
Ni kweli kwamba shemeji yetu yuko kule Ulaya ndio maana safari zako za kule ni nyingi?
Hapana. Actually mimi ninavyoenda Ulaya nikiwa naenda kufanya kazi, maana yake niko na kampuni ambayo niliwaambia I Am Music iko partnered na wazungu ambao wanapatikana Germany na Vienna, ambao ndo walinialika pia mara ya kwanza kwa ajili kule kukutana na watu wengine, business partner wengine, na wengine wako Bulgaria. Ni kikosi kikubwa sana ambacho nilikutana nacho. Mwenyezi Mungu alibariki, alibless na mambo yamekuwa makubwa. So hamna demu mwanangu. Alafu hata kama mtoto akiwepo, mbona mimi mnyama kitambo tu, ndo shughuli zangu hizo. You know what I mean? Ndo mambo yangu. Yeah.
Sawa, neno moja kwa Raptaya afu watupeleke kwa Lodice kule.
Mimi namkubali sana my bro, ndo maana niko hapa. Naomba Watanzania mtege sikio na ngoma yetu inakuja soon, au vipi bwana? Yeah, au vipi bwana? Zinakuja. Kwa hiyo you guys to support, au vipi bwana? You already know what's the deal. Little boy, holla.
Sema nafikiri pia kabla tujaenda kwa kaka mkubwa pia kuzungumza nao, Country Boy na Ulaya sasa hivi ni damdamu sana sana pia.
Yeah.
Na siku hizi safari hazisumbui kama ulivyosema katika collab yako pamoja na Young Lunya. Inawezekana umbefele huu labda tunaweza tukategemea na dua njema hizi tunaziomba kwako kote, sasa tukaondoka na Grammy ya kwanza nchini.
Inawezekana kwa sababu kwanza actually mimi nimeshinda tuzo kule video bora. Video yangu imekuwa ni video bora Germany na Austria I mean. Kulikuwa kuna mashindano ya videos bora ambazo zimefanyika kule. Video yangu ya Hauna Lolote ilishinda. Nadhani nilipost. Sema sasa unajua mimi Mnyamwezi, mimi sipendi mambo yenu ya vurugu vurugu, lakini hivi posti zangu unaweza kuona kama mwana anaposti chakula nini, kumbe naongelea tuzo nimeshinda, sababu ni vitu vidogo tu kwangu. Mimi I believe hivi vyote nimeumbiwa kwenye talent. Kwa hiyo tayari nishaanza kupata muonekano mkubwa, watu wameanza kunizungumzia na naelewa bwana. Kwa hiyo nadhani mimi ndo aim yangu, yani mimi mbele, kwa sababu Bongo nishamalizana nao. Mimi Bongo sina deni lolote. Na album ambayo mpaka dakika yetu tunaongea bado inafanya vizuri almost 6 years. Unanielewa bwana? Ni album pekee ambayo ina nyimbo 30 tangu muziki uanze, hakuna msanii ambaye kutoa album ya hivyo. Unanielewa bwana? Bado inaendelea kusikilizwa sana, yani what I'm telling you right now.
Kwa kwangu mimi inatosha, yani naendelea kufanya, lakini naangalia sana natokaje nje ya mipaka. Ndo ni ngumu sana, mtu anaweza kuona da country bwana, mbona kama anazingua sasa hivi, lakini mipaka ya nje inataka hivyo. Unaweza kuonekana kama unazingua, lakini ikija kuitika, mimi sinawajua Watanganyika wanarudi ukishoka umepata. Sasa nikipata watanifuata wenyewe, watanipigia magoti. Sasa mjomba, tunakuheshimu. Nitaanza kumwambia mmoja mmoja, njoo piga konzi, kaa hapa, nimekusamee. Yani niko tayari, I'm ready. Yeah.
Pengine pia kutokana na hilo, kwa sababu ya unajua tukizungumzia industry nzima kwenye masuala ya tuzo hususan za Mbefe, tuna contain wote, kwa sababu tunaamini mmoja akipeperusha bendera baki ni industry Tanzania ya music whatever itakuwa inasikika huko.
Yeah. Yeah.
Nimesema kwa sababu ya Grammys huko tunaona tena kama kidogo Dubai limetupitia Tanzania, Simba tena ametoka kule industry kidogo, kama tuna wasiwasi wasanii wetu labda ukute kuna mibano tu, sio mikazo pia, kwa sababu kama kazi zenu tunaziona sana.
Yeah. Yeah. Yeah, inawezekana kuna mibano sababu hata Tanzania yenyewe kuna mibano kibao. Kwa hiyo pengine yeah, ndio inavyokuwa. Haya mambo ndivyo yanavyokuwa. You understand? Lakini so far tunatamani kuwepo, umeelewa bwana, tufike mbali, lakini ndio inavyokuwa. So you never know. Mimi naamini ipo siku tutafika. Yani if you ask me bro, mimi naamini kabisa mimi mwenyewe tu ndo nitakuwa pale. Yani trust me, believe me or not. Yeah, so don't worry about it. I got it. I'm the one. I got it. I got it. Yeah.
Ndio. Be blessed to you.
Believe that.
Bado tuna ndoto ya kuperform kwenye tuzo za Grammy.
Bro, tunapiga kila maeneo. Hii ni ndoto ambayo tumekuwa tukiishi kila siku. Mimi sijawahi kuishi ndoto ya kuwa msanii mdogo ambaye tutakuwa Tanzania. Mimi hata ndoto zangu, jinsi mfumo wangu wa muziki nilivyoweka ni kama vile Young Money Cash Money ilivyokuwa inaendesha mfumo wa muziki. Unaelewa bwana, kama unaweza kusupport wasanii wenzako mkawafanya wakawa wakubwa, inawezekana. Tofauti na mtu mwingine anaweza akawa hata anaogopa kumsupport msanii mwenzake akiona labda pengine atamharibia riziki yake, atavuliwa mashati yake, unaelewa bwana. Lakini we believe tuna ndoto kubwa na natakiwa tuwe wengi. So mimi nilikuwa natengeneza ma soldiers ambao na mimi nitakuja kuchange hii game, na believe me or not, we will be there. We will be there. Yeah, everything is possible. Everything is possible, bro. Yeah. Yeah.
Hivi Country, kwa nini muziki wa kibongo hata litoke goma gani, lakini kutoboa mbele changamoto kubwa sana? Kwa sababu tuliamini alivyoingia Diamond au Harmonize, ngoma ya Single Again ingeweza kupenya, lakini zote zimekuwa zimedondokea pua. Changamoto ni nini?
Unajua sometimes ni mipango tu ya Mungu, lakini pia na mipango ya watu. Lakini so far mimi naamini wasanii wote wanajitahidi sana. Ngoma kama Komasava sio poa, umeona watu ambao wamekuwa wamejiaffiliate na ile ngoma, clip nyingi sana za watu maarufu. Single Again ilikuwa ni ngoma kali, sasa hivi hata Jaiva ngoma yake akautaka inafanya vizuri Nigeria. So it's a big thing, you understand. Tunatakiwa tuendelee tu hata kama kuna mikwazo. Hapa Tanzania yenyewe kuna shughuli nyingi sana ambazo zinaendelea. Umeelewa? Hata maofisini tu wenyewe. Kuna mtu anaangalia, ah, huyu tumpe, lakini mbona mtoto mjomba wako anafaa bwana? Akati mtoto mjomba hapa atatufaa. Kwa sometimes ndo changamoto ambazo sometimes ambao ukienda kuziface, basi pia kumbuka hata kuna wengine pia unaziface katika engo ambayo unahisi ushaivuka. Kwa pengine kila maeneo inakuwa inapatikana katika hiyo engo. So tumuombe Mungu tu. Mimi nadhani ni kuendelea kufanya kazi, sababu hata tukisema tuache kufanya maana yake it make sense. Na siku zote unaambiwa kuhit akujulikanage. Mtu hawezi kuamini kwamba hii mimi naenda kuhit. Ingawa ukiwa unataka kutoa kitu unasema kita hit, lakini inavyohit bro ni tofauti. Utashangaa tu kweli umeitwa Grammy, umeitwa wapi? Hata wakina Wizkid wenyewe walishangaa tu, umeelewa bwana? Kwa hiyo it's just to pray to God. Ombeni sana Mungu, wasanii wenzangu, fanyeni kazi nzuri, production kali, to mix pia Viingereza vinasaidia sana kwa sababu hawezi wakaanza tu kusikiliza hata kama wanapenda sound yako. Wale wote ambao wapo kwenye Grammy wanaimba Viingereza, you know what I mean? Kwa hiyo ni lazima hata kama tutakataa tukasema tutasema tunatakiwa tufanye, lakini they need to understand at least a little bit. Kwa mix it Swahili, wanapenda pia kusikia lugha yetu sababu ni lugha kubwa, pia wanatamani kusikia kitu kipya. Lakini we must mix at least, hata mtu achukue hata maneno mawili ajue kwamba ah, kumbe nyimbo inamaanisha furaha au nyimbo inamaanisha msiba, umeelewa bwana? Kwa hiyo lazima tu mix kidogo ili tuweze kuambatana na dunia nzima, you understand? Kwa sababu kula uende hivi, mimi nimekaa tu Austria. Yani anaitamba pia Rema, na Rema mwenyewe anatamba kwa sababu ngoma yake yenyewe ameimba na mzungu, ile remix, Calm Down remix. Yani wanataka wazungu wao, wanataka lugha yao ikue, na wao ndio wapo kwenye Grammy, zile sio tuzo za Tanzania, kwa lazima tuwasikilize tu, you know what I mean? Yeah, the leader.
Tuwape labda cha mashauri hizi tuzo zetu TMA, kama kuna chochote cha kuboresha kwenye kategori ya hip hop, anaipata au anastahili.
Yeah, so to hip hop categories zote anatakiwa kupata apate kweli. Kama kuna watu wana vote basi zingatiwe votes, lakini pia hata kwenye selection na kamati kuu lazima ziwe zinaangalia takwimu, wasanii gani wapite kila radios. Mimi naamini kila mtu ana maono yake na msanii ambaye anampenda. Hata mimi pia hapo ukiniuliza maswali ya wasanii wangu nawapenda nitakutajia, you know what I mean? Kwa hata nikiwa sehemu fulani naweza pia nikakutajia wasanii wangu vile vile. Kwa hiyo Mwisho wa siku kila kitu kiende proper, lazima kama tunashirikisha wananchi tuwape wananchi wafanye kama nafanya nini, lakini mwisho wa siku tunahitaji mwisho wa siku tuzo ziendelee kukua, na ningependekeza pia tupate na tuzo za hip hop because hip hop inachukuliwa poa. Kwa hiyo tungepata tu hip hop night, yani kwamba kwa ajili ya watu wa hip hop tu itapendeza sana, na ili tuendelee kuikuza game yetu na tuipe thamani, kwa sababu tuzo za Tanzania zinatawala sana wasanii wa kuimba. Ni kipengele cha msanii wa hip hop kuchukua tuzo inakuwa ni kimoja tu, lakini cha wasanii wa kuimba anaweza akaondoka tena tuzo tano, umeelewa bwana, sita, saba. Kwa hiyo nadhani tunahitaji tujisaidie wenyewe kwanza, tujitengenezee tuzo zetu za wana hip hop. Mwana FA, my brother, naomba tusaidie tupate hiyo tuzo zetu sisi bwana za wana hip hop, tutambe. Yani ile siku ndo tutaonyesha kwamba huu muziki una thamani gani, umeelewa bwana, kuanzia fashion, culture na speech ambazo zitakuwa zinatoka pale ni noma sana. Mimi nawajua watu wa hip hop. Yeah, ni akili tu. Yeah.
Bwana Raptaya, tupeleke
Yep.
kwa Lodi tuseme nao, si ndio?
Ah, yeah, nafikiri